Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba zilizo chini ya carpet sasa hivi kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte unaambiwa kwamba penzi kama limevunjika. Sasa Team Zari wakaweza kuzungumzia kitu fulani, wakasema hivi ni kweli na kuweka makopa ambayo yamepasuka katikati, ikiashiria kabisa kwamba hawako pamoja. Mwingine anasema na alivyozoea maisha mteremko, kazi ipo. Mwingine anasema za kunyapianyapia eti kamtia mimba msichana wa kazi, au sio? Yani inasemekana kwamba amemtia mimba msichana wa kazi, au sio? Mwingine anasema kwamba kajipa likizo, kachoka, kachunika kichwa. Haya bwana. Haya, mwingine anasema kwamba chezea kama wewe. Mwingine anasema mimi siamini machi picha picha hamna siku hizi. Mwingine anasema kwamba what is not happening here. Haya, mwingine anasema Domo anampenda huyu baba. So, sasa naona ni kiki, siamini. Mwingine anasema itakuwa kweli mama mkwe kafuta picha nyingi sana za mjomba. Akiashiria kabisa kwamba amefuta picha nyingi sana za Uncle Shamte, na sababu unaambiwa kwamba aliweza kama aliweza kumjaza ujauzito mfanyakazi wa kazi, na mwisho wa siku mambo ndo yakawa kama ilivyokuwa. Na Mama Dangote unaambiwa kwamba ameweza kufuta picha nyingi sana za Uncle Shamte kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kweli tunaona kuna picha nyingi sana amezifuta za mjomba Uncle Shamte kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ukijaribu kuscroll katika peji ya Mama Dangote utaona kabisa kwamba picha nyingi yeye pamoja na Uncle Shamte naona nyingi kafuta, kweli nyingi kafuta, na haijulikani nini ni tatizo. Na unaambiwa kwamba Uncle Shamte ni kosa ambalo aliweza kulifanya na mwisho wa siku akaweza kutimuliwa pale nyumbani kwa Simba, au sio? Na tunaona Diamond amekaa kimya, lakini pia Mama Dangote naye pia ameonekana kukaa kimya na wala hajazungumza chochote kile. Lakini mambo mengine yanaendelea kama kawaida, lakini Mama Dangote anajaribu kujizuia kutotamka kitu chochote. Lakini pia wengine wanasema kama ni kiki, kwa sababu tunaona Uncle Shamte sasa hivi na Mama Dangote kama mambo hayajakaa poa kabisa, na haijulikani ni nani ambaye amemkwaza Mama Dangote mpaka akashindwa kabisa kuweza kufuta picha za Uncle Shamte. Lakini sasa hadi timu Zari na wenyewe pia kuuliza hivi kweli watakuwa wameachana. Lakini tunaona katika peji ya Mama Dangote picha nyingi sana kafuta, yani picha nyingi sana kafuta. Yani kile nikijaribu kutafuta hapa picha ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote kwenye peji yake, peji ya Mama Dangote, tunaona Uncle Shamte ni kama vile hayupo. Yani kwa kweli ukijaribu kuscroll, yani unaweza kuscroll picha hata za miaka miwili mitatu iliyopita, lakini hakuna picha yoyote ambayo ikionyesha Mama Dangote yupo karibu na Uncle Shamte. Na Mama Dangote ni mama mzazi wa Diamond, na tunaona Uncle Shamte ni baba wa kufikia wa Diamond. Na tunaona Mzee Abdul ni kama hivyo, kama ulivyosikia kwamba yeye sio baba mzazi wa Diamond, baba yake ni mwingine anaitwa kwa jina la Salum Nyange, na huyo Mzee Abduli ni baba mzazi wa Queen na wala sio Diamondplatnumz. Sasa unaambiwa kwamba mambo sasa hivi yameonekana kubadilika. Waliohisi kwamba ni babake mzazi Diamond, Mzee Abdul, ni kwamba ni kama amepigwa pembeni hivi, na kila mtu tunaona anafanya mambo yake mengine. Na unaambiwa sasa hivi hawakai nyumba moja, hawakai nyumba moja kabisa, na tunaona kabisa kwamba hawana kabisa maelewano kama zamani, au sio? Yale maelewano kama zamani hayapo kabisa. Na hii inawezekana pengine kukawa na makosa mawili matatu, lakini unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote amemind sana kuona Uncle Shamte akichipuka pamoja na mfanyakazi wa kazi, na unaambiwa kwamba amepatia ujauzito. Sasa hajulikani kama ni kweli au la, lakini ndo kitu, ndo tetesi na pia ndo udaku ambao umeonekana kuwepo. Sasa ndo hivyo, na ukijaribu kuangalia vizuri katika peji ya Mama Dangote, katika watu waliowafollow, au sio, aliwafollow, tunaona tunajaribu kudadavua kabisa na kujua je kitu gani ambacho kinaendelea, lakini tunaona Uncle Shamte bado amemfollow, yani bado Uncle Shamte yupo, lakini picha kafuta zote, yani picha zote kafuta, na hii inaashiria kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri hapa. Lakini tunaona mwenyewe Uncle Shamte yeye mwenyewe ameweka profile pale, yeye pamoja na Mama Dangote. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Mama Dangote. Na pia tunakumbuka kuna video ya mwisho ikimwonyesha Mama Dangote akiwa na enjoy wimbo na nini vitu kama hivyo. Ilikuwa ni Novemba 3, au sio? Akiwa anacheza na nini. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, ndio unaona video ya mwisho ambayo ilimuonyesha Uncle Shamte akiwa na Mama Dangote. Lakini aliwahi kusema kwamba usivuke mto au usicheke mamba kabla hujavuka mto. Sasa ndio hivyo. Na alijibiwa hapa na Esma kwamba mto ndio Haya, mto gani? Haya bwana. Mwingine sema anko hapo si kwa mganga ndio umeenda kuamuru airudishe kufi. Au sio? Mwingine bila shaka hapo ni kwa mganga. Mwingine sema wakuache anko, au sio? Lakini sasa tunajaribu kuangalia mara ya mwisho Uncle Shamte alimposti Tifa na akasema nafwa. Mwingine akamjibu akisema ukiachwa achika, au sio? Akiachwa aachike, asing'ang'anie bwana, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba Pretty T kwa mahaba, wafa kwa kweli. Haya, mwingine anasema hatari bi mdogo kachachamaa kwa pozi na pozi. Mwingine anasema hatari. Mambo ni mengi hapa, mengine siwezi kuyasoma, ni mazito kweli kweli. Mwingine anasema kama anti yake Esma. Mwingine anasema umetapeli nyumba ya watu umbebekaji kwa nini? I say hiki Kiswahili kigumu sana. Nasikia mna kiki. Haya, kwa hiyo ndio hivyo Uncle Shamte ni kama najaribu kubalance mambo na unaambiwa kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini kingine tunaona anaendelea na brand yake ya suti, ambapo tunaona watu wanasema kweli amependeza sana anko wangu. Mwingine sema anko wetu vitu vimekaa poa. So mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.